Unaniuliza kama nani? We ni nani kwenye maisha yangu? Inakuhusu nini? Emfuata mambo yako. Si ulikuja kuolewa? Dada olewa. Kaa utulie kwenye ndoa. Hata kama lazima ukweli nikwambie. Haufanyi vizuri. Mwisho wa siku uje tuletee magonjwa humu ndani bo. Na kujua vizuri. Mwajuma, tupishe kwanza na mazungumzo na huyu. Sawa. Ehe, nakusikiliza, unasemaje?
Zai mke wangu, wewe si wa kunijibu hivyo unajua. Umeondoka hapa saa 11 alfajiri. Unarudi sasa hivi kweli? Wewe ni mke wangu.
Kwani mimi nimekataa? Sijakataa. Lakini maisha lazima yaendelee Idi. Maisha haiwezi kusimama eti kisa Zai ni mke wako. Mimi natafuta. Nipo katika harakati za kutafuta pesa. Sijui unanielewa? Wewe mwenyewe ulivyoenda kuoa haukunishirikisha, kwa hiyo na mimi siwezi nikakushirikisha chochote. Kila mtu aishi maisha yake humu ndani. Naenda kulala tafadhali. Na iwe mwanzo na mwisho kuniuliza.
Du? Ama kweli watu wanabadilika.
Umenibadilisha wewe mume wangu kipenzi. Sikuwa hivi. Baada tu ya kuona nimemleta rafiki yangu humu ndani na kuamua kunigeuka na kumtongoza mpaka kumuoa. Unafikiri labda naweza nikakusamehe? Hapa tunaishi tu ili mradi tuishi. Ili mradi maisha yaende. Hakuna mapenzi hapa. Usikae ukajidanganya Zai ananipenda. Umevunja upendo wangu wote. Usiku mwema. We dada wewe. Ndo nini kuamkia kwangu? Yaani hata taarifa hujanipa. Ehe, niambie. Nimekuja kuletea ule mzigo ulioniomba au nimefanya makosa? Hapana dada jamani, asante sana. Sio asante Zai, hela yangu nataka irudi. He. Kwanza hela unaitaka ya nini? Maana. He. Yaani dada, nina mambo mengi ya kuongea na wewe, acha. Sema siwezi kuongelea hapo, kibiriti ngoma yupo. Ila hiyo hela naitaka kwa ajili ya mzee Musa. Yupo kwenye matatizo, ameniomba nimsaidie. Wewe. He? Kwa nini sasa umsaidie? Kwani amekuwaje? Dada, kwanza tutoke. Tukaongele pale nje maana humu ndani. He, Zai, kumbe kuna mgeni hata usemi. Karibu. Nishakaribia. Mbona hata mna kinywaji hapo jamani? Nikuletee kinywaji gani? Hapana, nipo sawa, sihitaji kinywaji chochote kile. Ningekuwa nahitaji kinywaji angenipa mdogo wangu hapa. Acha basi shobo. Endelea na shughuli zako, wewe vipi? Kwa hiyo dada mtu naona umeamua kununua ugomvi, si ndio hivyo? Haya. Anyway, karibu. Kwenda bwana. Huna hadhi ya kuongea na mimi, muone kwanza. Dada, hebu achana na huyu kenge, si nilikwambia? Alikuwa amejibanza hapo nyuma mlango anatusikiliza. Tuondoke, tena nikusindikize dada yangu. Lione kwanza. Jitu zima ovyo. Twende mdogo wangu. Ehe, nakusikiliza. Na ndo ufanye haraka maana unajua unachelewa kazini. Si unajua tena? Yaani dadangu na hiyo kazi? Ndo hivyo mwaya dadangu. Yaani sijui hata nianzie wapi kukuambia, ila nina furaha. Yaani unajua nina furaha. Yaani bado kidogo sana nimrudishe Musa wangu. Nimrudishe Musa wangu kwenye himaya yangu. Na ndo shamrudisha. Yaani bado tu, yaani bado vitu vidogo tu arudi mazima. Wacha we. Unajua nimekaa hapa na kusikiliza, nikajua labda umepata hata mshefa wa maana au umepata kazi mdogo wangu. Kumbe ndo unanieleza ujinga huo. Eh? Musa yupi huyo? Hey, weza hiyo unaenda kuchanganyikiwa sio bure. Dada, kama kuchanganyikiwa acha tu nichanganyikiwe. Mimi nampenda mzee Musa na ninaona kabisa mzee Musa ana malengo. Sasa wanaume ni wale wale. Awe na pesa siwe na pesa, Idi yuko wapi?
Hana chochote lakini ameamua kwenda kuoa tena. Kaniletea na mwanamke ndani kabisa. Yaani ameoa, hawezi hata kumpangishia mwanamke chumba kimoja. Hivi unaweza ukaamini? Sasa yeye na Musa ni yupi bora? He, ni bora tu nirudi kwa mzee Musa kwa kweli. Huyo Idi atasubiri sana, nitamfanyia kitu. He, hatoamini. Nitampiga tukio hatoamini. Yeye anajifanya mjanja. Ha. Sasa wewe umesema kwamba mzee Musa ana hela. Mbona unampa hela? Pesa zenyewe unakopa kutoka kwangu. Una nini wewe? Dada, ni stori ndefu kwa kweli. Mzee Musa bwana, kama unavyojua, kule kufilisika sio yeye. Yule mwanamke wake shetani ndo alimfanya mpaka mzee Musa kafilisika. Nyuma ya haya yote na mama yake wakashirikiana wakanunua kampuni. Wakachukua kila kilicho cha mzee Musa. Na sasa hivi yule baba maskini anafanya kazi pale bure. Hawampi chochote. Pesa zote zinaingia kwenye akaunti ya mke mkubwa, na yule mwanamke anamiliki kila kitu. Mipango anapanga yeye na mama yake. Anajifanya kwamba anampenda mzee Musa, kumbe wapi? Yaani dada, huwezi amini, nilikutana yule baba alinifungukia. Hadi huruma. Yaani niliumia sana kwa kweli. Yule mwanamke ni shetani. Ninavyokuambia amemfukuza saizi. Anaishi huko? Anaishi kwa Uswahilini kwenye chumba kimoja. Na ninavyokuambia hana chochote dada. Kwa hiyo inabidi nimsaidie kwa sasa hivi huko anaendelea kujipanga. Ha? Sasa dada unashtuka nini? Nikwambie kitu mdogo wangu. We mapenzi yalishakukata muda mrefu. Unafosi. Yaani wewe ni ule mwanamke ambaye hutaki kuonekana kwamba huna mahusiano. Ndio shida yako. Hutaki kuonekana kama hauna ndoa, ndio shida yako. Unaogopa kuishi peke yako. Unaweza zai hizo nguvu zote unazozitumia, jiwekeze wewe mwenyewe, utakuja kunishukuru mimi dada yako. Unatumia nguvu nyingi sana mdogo wangu kwenye mahusiano. Hebu hizo nguvu zitumie kujijenga basi. Dada, mimi na hapo ndo tunashindwa kuelewana. Dada, unashindwa kuelewa kwamba mimi na wewe tupo tofauti. We ni wewe, mimi ni mimi. Mimi napenda kuolewa dada, kwa kwenye ndoa. Lakini mwenzangu upendi wewe. Kwa hiyo dada, naomba uheshimu mawazo yangu. Dadangu, naomba tu ni support. Ninachotaka ni support yako. Sitaki ushauri dadangu. Wewe nipe hizo pesa niondoke. Mdogo wangu, sina cha kuambia, maana ushauriki. Ila akisha kukuta dada yako mimi ndo nakubeba. Wewe ndo unanililia mimi. Haya, pesa hizo hapo. Hela yangu irudi. Unajua pesa yangu ni ya moto. Pesa yangu irudi. Kama unaenda kuonga huko, onga vizuri, lakini pesa yangu irudi. Sawa dada, pesa yako itarudi, usio na wasiwasi. Haya, Mrs. Musa tena. Musa wa kuchemsha. Na hapo huyo Musa sababu ipo na Mwanahamisi. Mdogo wangu, unajua kupambana unayaweza. Nilivyo siwezi mapenzi ya kushare jamani mimi. Yaani mimi nikisi tu mwanaume ana mchepuko, tunaachana. Bora nimalize wanaume, lakini siwezi kushare. Dada, na hapo hautokuwa upate mwanaume. Wanaume wote ni shetani. Hebu muangalie Idi. Nani angedhani kwamba Idi angeenda kumuoa tena Mwajuma? He, dadangu utaishia kufa single. Sawa, sina cha kupoteza, lakini mimi niwahi kazini, nisije nikaipoteza na hiyo kazi, maana mimi siwezi kung'ang'ania mapenzi kama wewe. Habari yako anti? Mimi naishi kwenye hii nyumba pale mbele. Nadhani unaijua. Kuna mtu asiyekujua hapa mtaani jamani? Wewe unaishi hapo kwa mzee Musa, kwenye ile jumba kubwa hapo. Mzee Musa huyo ambaye alioaga sijui wanawake wanne, akawa mnaishi humo ndani. Mbona kila mtu anakujua? Ndo mimi.
Leo imekuwaje tena? Mbona unatembea kwa mguu? Gari umeacha wapi? Amna, siku moja moja mbona natembeaga jamani. Hata na hivyo nilikuwa na shida, nauliza kama umemwona mzee Musa labda mtaa huu. Naomba usinielewe vibaya, mi na mume wangu tumepishana kidogo kauli, si unajua tena ndani. Basi mume wangu waga ana hasira, akaniachia nyumba akaondoka. Kwa hiyo sasa ndo namuulizia, sijui kama umemuona hapa mtaani au umeona labda gari yake ile ya bluu. Usipate shida dadangu, nimeshakuelewa. Kwa kweli sijamuona kabisa mume wako huu mtaa, labda uangalie mtaa wa pili, lakini hapa mm-mm. Nashukuru sana, asante. Ngoja nimwangalie huu mtaa wa pili.